Good afternoon everybody, karibu sana hapa ni The Third TV na as usual bana, leo tuko na mama yake Africa. Mambo vipi mama mtu?
Poa.
Sasa leo guys, nimeona tuje visual, yani tuonane kwa sababu kila siku mmekuwaga mkisikia tu sauti, japokuwa mnioni mimi lakini mnamuona mama Africa. Na leo bwana kubwa, leo tunaokuja kudiscuss hapa ni kuhusiana na tamthilia yetu pendwa sana ya Jua Kali. Of course inakuwa na segment ya kuchambua tamthilia pamoja na filamu ambazo zina trend, zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye mainstreams kama DSTV, Azam na sehemu nyinginezo. Sasa leo tuko na Jua Kali. Of course ushazungumzia sana Huba, tumezungumzia sana Jua Kali, lakini leo kuna vipengele kwenye Jua Kali ambavyo tunakuja kuvichambua.
Mm. Mm.
So, kipengele cha kwanza bwana ambacho tumejipanga nacho hapa ni kuhusiana na the way Lamata ana switch characters.
Mm.
Umeiona hii eh?
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa Lamata alimswitch nani vile?
Menina.
Alimswitch Menina na akamtoa Menina akatuwekea mke wa Manara, Mrs.
Mm. Wa Manara.
Manara.
Yeah, Mrs. Manara.
Hii kwa upande wako wewe kama Mama Africa hivi unaona imekaaje hii? Kuswitch, yani unajua ile mtu anamchomoa mtu out from nowhere tu kwamba jamani, tangazo inawekwa Instagram.
Yeah.
Jamani, kuanzia leo hatutakuwa na Menina, tutakuwa na Zailisa kama anaitwa nani mule kwenye Jua Kali? Nimesahau jina lake.
Hata mimi limenitoka.
Yes, lakini character inahamishwa, inahamia kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hivi imekaaje?
Haijakaa poa kwa sababu unajua mnapoanza tayari kila mtu anakuwa huwa anachukua watu wake, favorite yake.
Yeah.
Kwa hiyo yamkini watu walikuwa wanampenda Menina.
Yeah.
Alafu unapowabadilishia kumpa mtu mwingine inakuwa ngumu tena kumkubali yule, na hata kama atakuwa anafanya vizuri, ile mtu tu akishaeka, mimi lakini yule nilikuwa namkubali hata kama alikuwa afanyi vizuri, labda wametofautiana, ye kuna testi inaondoka.
Kuna test inaondoka pale.
Lakini pia kingine nafikiri inawezekana labda ni changamoto upande wa msanii mwenyewe, labda ameleta changamoto ikasababisha atolewe, au kuna kitu kilichotokea.
Ya, kwenye kipindi kile cha Menina kutoka, unajua ilikuwaga issue kubwa mpaka ika trend Instagram, Menina akazungumza kilicho happen nyuma ya production kwamba alikuwa ametoka sijui kujifungua kama si kufiwa na mume, alafu akawa analazimishwa kurudi location, ndivyo ambavyo mwenyewe alisema.
Mm. Yeah.
Na hapa sasa wakakwaruzana na Lamata, ikabidi Lamata amweke bench halafu achukue mtu mwingine wa kwenda kumreplace pale.
Mm.
Lakini si mimi binafsi kiukweli sioni kama hiyo ni kitu kizuri, na inawezekana inatu undergrade katika swala zima la kutengeneza hizi filamu pamoja na tamthilia. Wenzetu hawafanyi hivyo, japokuwa nishawahi kuona kwenye moja kati ya series kubwa sana iko Netflix inaitwa La Reina del Sur, ni jina la Mexico, movie ya Kimexico.
Mm. Yeah.
Walimswitch mtu, lakini ilikuwa ni katika season ya pili. Yani season ya kwanza amecheza mmoja akapata changamoto, the next season wakaswitch. Lakini sasa Lamata amefanya kama habit, amemtoa Menina akamweka mke wa Manara, yani Zailisa, and then juzi hapa ameswitch tena.
Yes. Ameswitch tena.
You see, amemtoa kakake Diamondplutnumz, Romy Jones, alikuwa anacheza kama Bill, sasa hivi amemweka kijana mwingine ambaye anaitwa Bill Junior.
Mm. Mm. Nimeona
Umeiona hiyo eh? Sasa umeona ni namna gani ambavyo inapoteza test hapo.
inapoteza testi, lakini pia inakatisha tamaa. Kuna watu wengine watakuwa hawaangalii kabisa. Sasa unajua, kwa sababu kila mtu, kama nilivyosema, kila mtu unakuta ana mtu wake ambaye ndo anaangalia, ana familia yake pendwa.
Yeah.
Unajua kwenye hizi series kila mtu unakuta amestili kwenye familia yake, yani ile familia yake ikiwa ndo ina perform pale, yani yeye ndo anakuwa ana burudani.
Yeah.
Akiona familia nyingine kama hajaifuatilia inakuwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinashuka.
Mimi binafsi nikionaga, kwa mfano nilikuwa naangalia Huba, ikisha ingia familia ya JB, yani na focus 100%.
Mm. Mm. Inakuwa attention.
Lakini kuna baadhi ya vipande vikiingia waga hata na skip kwa sababu sio favorites zangu.
Yeah. Mhm.
Sasa tuseme sasa leo JB aje wamswitch pale, for real nitapunguza kidogo matumizi ya Huba.
Wamswitch. Hey, na sio wewe, ni kwamba hapo nazungumzia ni wengi watakaopunguza, kwa sababu ni wengi watakaokuwa walikuwa wanamfuatilia yeye.
Yeah. Oh my God. Yeah, tunaendelea. TANESCO wamefanya yao.
Ya, kama kawaida wamezima taa.
Basi sawa. Sasa kwani imezima? Okay. Sasa ukiangalia yule jamaa director wa Huba alishasema kwamba yeye bwana sometimes waga anachukua msanii kumweka pale akiwa anajua kabisa kwamba huyu ana kijiji chake.
Mm.
Mfano juzi kati amemweka Faima.
Mm.
Faima ana followers milioni 4 ujue Instagram. Kwa hiyo kile kijiji cha Faima chote kimeingia naye wapi?
Yes.
Kwenye Huba.
Huba.
Sasa leo hiyo mswitch Faima, unategemea nini hapo?
Lakini ngoja tuzungumzie kitu kimoja. Kuna tabia hapa kwetu kwamba unamweka mtu kutokana na kwamba ana kijiji.
Kwenye hili swala la numbers, nadhani pia hapo kuna business strategy. Unajua sasa hivi soko limekuwa gumu kukimbizana, na kama unavyojua kule kwenye mainstream, mfano DSTV, wanaangalia tamthilia yako ina views wangapi, na wao wanaangalia views kama YouTube ujue.
Mm. Okay.
Yeah, kwa kama akikuta tamthilia yako haina views wengi, huwezi kuongezewa mkataba.
Mm.
Lakini ukiangalia Huba, Jua Kali zimekaa muda mrefu kwa sababu zinapata views wengi.
Ah.
Sasa hapo inabidi utumie nguvu ya ziada, na ndio maana nadhani maproducer sometimes inabidi sasa wa follow ile flow ambayo inaenda pale.
Na
Mfano kama yeah, kwa sababu ni business.
wamchukue mtu ambaye mwenye viewers nani ana kijiji tuseme.
Kwa sababu Faima alipoingia alikuwa hajui kuigiza. Yaani confident kabisa nasema hii, Faima alikuwa hajui kuigiza.
Na ni kweli na watu wengi waliongea.
Na hata yeye mwenyewe aliadmit. Aliadmit kwamba mimi nilikuwa sijui kuigiza, lakini sasa hivi inaendelea vizuri kwa sababu director amekuwa kama mwalimu, anamuelekeza. Kwa hiyo kwa maana nyepesi ni kwamba wameforce Faima kuwa muigizaji kwa sababu ya kijiji alichonacho.
Na lakini by the way naona kama hiyo tabia wameianza muda, maanake imeanzia kwa toka huko nyuma, wanawachukua wasanii wa muziki ya wanawaweka.
Walikuwa tu hawasemi.
Hata Gigi unajua alishafanya eh?
Ya kwenye kikapuni, sijui kikapuni kwa Lamata.
Yeah, Gigi amefanya,
Alafu Gigi ya kukaa sana.
Nandy amefanya.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo wako wengi ambao wanawatoa huko wanawaleta huko.
Ya, wakati Nandy ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa kabisa. Hiyo sehemu ilitakiwa akae mtu ambaye anajitafuta kwenye sanaa.
Yes. Mm.
Lakini sasa wanawapa mafanikio watu ambao washafanikiwa, which is sio kitu kizuri kwa kweli.
Ndo na hawezi atupige hatua hapo.
Hatupige hatua ya, lakini nadhani hiyo ni kwa faida tu ya maproducer huko waendelee kufanya kazi zao. So ushauri kwa Lamata.
Ushauri kwa Lamata, aangalie huku kuswitch switch sana, kuna watu watakuwa wanawapunguza, hata wale viewers nao watakuwa wanapungua. Kwa hiyo kama kuna vichangamoto vinatokea, naamini kwenye production kuna changamoto nyingi
Na anapoteza mpaka sifa nzuri.
ya, kwa hiyo kama kuna changamoto ya kuepukika ni bora wakaisolve ikaisha.
Tustiki tena kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Mm.
Kuna kitu kingine ambacho kimefanyika ama kinaendelea kufanyika.
Mm.
Unajua hii story ya Jua Kali, kuna kipindi hapa juzi kati ilikuwa inaboa sana.
Yeah.
Yaani kila mtu akicomment, ana comment kwamba ameboreka na kitu ambacho kinaendelea, ambacho ilikuwa ni Ana kulia kila wakati. Yaani Ana alikuwa ni mtu wa kuumizwa tu, kuumizwa, hajawahi kufurahi, kitu ambacho hata katika maisha ya kawaida hakiko hivyo. Unajua kwenye maisha ya kawaida unapitia mabonde na milima. So sometimes utafurahi, sometimes utalia, lakini yes, ila Ana amekuwa ni wakulia we mpaka analia tena.
Huwezi kulia siku zote. Mm. Mm.
Sasa hiyo issue ikapita kidogo. Ana akapata tulizo la moyo ambalo ni Diba.
Yeah.
Cha ajabu sasa kilichokuja kuhappen. Diba tena amekuwa hafai. Bobo karudi, yule yule alomuumiza.
Mm. Alimuumiza.
Kuna tukio lingine limezaliwa hapa ambalo ni Ana kutekwa ama Ana kupotea.
Kutekwa ya.
Lakini mpaka tunavyozungumza hapa ni kama episode ya 4 hivi.
Hakuna.
Ana hajulikani alipo.
Bado ametekwa.
Yaani kwa kifupi ni kwamba wanaifunga story kwa muda mrefu kiasi kwamba inaboa.
Mm.
Sijajua kwa nini hawajifunzi kwa wenzao. Unajua story ili inoge, lazima tatizo litokee.
Alafu lisolve.
Yes, liwasumbue alafu walisolve tuone kitu gani kimehappen.
Mm.
Lakini kwa upande wao kiukweli hiyo imekuwa ni changamoto. Sasa mimi binafsi ushauri wangu bwana kwa Lamata, angalie hii crew yake ya waandishi wa story. Najua yeye mwenyewe pia ni mwandishi wa story, lakini aangalie wasaidizi wake, washauri wake.
Washauri wake.
Yes, isije kuwa kuna mtu anammanipulate hapa, weka hivi, fanya hivi. Inabidi hapa akili kubwa itumike, maana story ndio kazi nzima.
Mm. Ya, na ndio maana nilikuwa nachotaka kusema kwamba huku kuswitch switch wasanii pia itamfanya viewers wake wapungue, lakini pia hata kama imetokea kwenye msanii ana changamoto, ajitahidi azisolve zile changamoto.
Yeah. Yeah, that's true.
Yaani ni bora akasolve changamoto ili mradi msanii akaendelea kuliko ile kumswitch. Kwa mfano changamoto ya Menina, wangekaa chini, ni jambo ambalo lingekuwa limepita na mambo yangeendelea, kwa sababu
Na za ndani kabisa inasemekana bwana pale Jua Kali pale, unajua wanapokutana watu wengi timu, kama ulivyozungumza somewhere kwamba migongano, migogoro, watu kunini nini ipo pale kwenye Jua Kali.
kuna mambo mengi. Ya kabisa watu mtu kumfitinishia ipo kabisa, mtu yani hataki ukae nafasi ile ipo kabisa.
Yes. Sasa Lamata hapa inabidi avae uongozi.